Leo. Tukianza na gazeti la Nipashe, lenyewe lina habari kubwa inayosema serikali yaingiza kilo milioni 12 za sukari. Habari nyingine inasema Majaliwa apaa London kumwakilisha Magufuli. JK amshauri Makonda kufuata mipango yake. Jiji la jilaumu kuvunja kituo cha Ubungo. Habari nyingine inasema mume mke wafa baada ya kula ugali maharage. Kasi ya watu kupotea kitatanishi nchini yatisha. Msajili ataja mmiliki halali wa UDA. Na katika gazeti la Habari Leo, habari yake kubwa inasema serikali yaingiza sukari sokoni tani 12,000 leo, nyingine 24,000 Ijumaa. Mbunge kampuni ya Zakaria matatani. Mwinyi, hali ya ulinzi usalama nchini ni shwari. Mabasi ya haraka ya tinga barabarani. Na habari katika picha ni rais mstaafu wa awamu ya 4 na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Jakaya Mrisho Kikwete akiwa na viongozi wengine mbalimbali na mkewe Mama Salma Kikwete wakitembelea daraja la Nyerere Kigamboni jijini Dar es Salaam. Tukiangalia gazeti la Majira, habari kubwa inasema serikali sukari iuzwe shilingi 1800. Majaliwa asema wameagiza tani 70,000 kutoka nje. Daa yafanya ukaguzi ya kamata mifuko zaidi ya 160. Mabasi ya BRT yaanza kwa mafanikio. Na habari nyingine anasema Ukawa waridhia machinga Ilala kutolewa katikati ya jiji, watoa siku 4 kuondoka maeneo yasiyo rasmi. Habari nyingine anasema tozo daraja la Nyerere kuanza Mei 14, Kikwete atembelea. DPP awakatia rufaa Kitilia na wenzake. Zungu awa mwenyekiti wa bunge. Katika gazeti la Uhuru, sakata la sukari, serikali yaweka mambo shwari, sukari yaanza kusambazwa nchini, msako mkali waendelea. Mifuko mingine yakamatwa da, UVCCM yampongeza JPM. Kikwete atembelea daraja la Nyerere, ushuru watangazwa. Mipakani shwari. Na tukiangalia gazeti la Jambo Leo, dawa za kulevya jipu serikalini, matumizi yaongezeka kwa asilimia 500. Watanzania 35 waficha matrilioni ugaibuni. Serikali yaagiza sukari tani 70,000. Kikwete ataka miundombinu iboreshwe. Wanasayansi kuunda ngozi kuficha uzee. Na katika gazeti la Mtanzania habari kubwa inasema Watanzania wajiunga IS Al-Shababu. Waziri wa ulinzi alieleza bunge jinsi wanavyoingia makundi hayo ya kigaidi. Kambi ya upinzani wa hoji wanajeshi kupewa ukuu wa mikoa na wilaya. Na habari nyingine anasema kamishna Nzoa, ningekuwa IGP ningefumua polisi. Na mabasi ya mwendo kasi tishio kwa daladala. Sukari ya serikali yatua nchini. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema serikali imeagiza tani 70,000 za sukari kutoka nje ya nchi ili kukabiliana na uhaba uliopo. Gazeti la Tanzania Daima, mabilioni ya vigogo nje yaanikwa, wamo wanasiasa, wafanyabiashara na familia zao. Na habari nyingine anasema sukari ni shida, serikali yaagiza tani 70,000. Kubenea amlipua Mwinyi, kivuko kuvuka Kigamboni shilingi 300 hadi 75,000. Na tukiangalia gazeti la Zanzibar Leo, Waziri Rashid, tunahitaji mabadiliko. Japani yapania kuwekeza katika nishati. Waficha sukari wakomoka, serikali yaagiza nchini tani 70,000. TCRA yaonya ubadilishwaji namba tambulishi. Tukiangalia gazeti la Daily News kwa upande wake, habari kubwa inasema unafuu wa kwanza wa sukari wa wasili ni kufuatia kuwasili kwa tani zaidi ya 11,000 za sukari zilizoagizwa na serikali. Mipango ya kutenga ardhi ya jeshi na raia ili kuondoa migogoro ipo katika mchakato. Na sasa tuangalie habari za michezo, tukianza na Daily News lina habari kubwa inasema mabingwa Yanga wanogesha ubingwa kwa kuifunga Mbeya City mabao 2-0. Nape aitaka sekta binafsi kufadhili michezo na UDSM yaizamisha DIT katika shindano la volleyball vyuoni. Serengeti Boys yanyemelea mafanikio nchini India ni katika mchuano wa kombe la vijana. Gazeti la Zanzibar Leo, Nape aibuka na wanachama wa Zanzibar FIFA. Hajibu abadilishiwa timu bondeni. Pati la ubingwa Yanga Jumamosi ni baada ya mechi dhidi ya Ndanda. Tanzania Daima lenyewe linasema mwali wa Yanga sasa da yanogesha ubingwa kwa kuizima Mbeya City. Aveva atishia kujiuzulu Simba, Na Gardner awabubu kashfa ya Jide. Gazeti la Mtanzania, Yanga yanogesha ubingwa, yaichapa Mbeya City na ubingwa mkononi, kukabidhiwa kombe Jumamosi ikicheza na Ndanda Da. Simba Sports Club kupona kwa Majimaji leo. Azam FC yadai pointi zao TFF. Fainali kombe la FA Juni 11. Gazeti la Jambo Leo, Yanga FC bingwa kwa kishindo, kombe sasa kukabidhiwa taifa. Kiiza ni Mubona watemwa Simba. Hall ajiondoa kuinoa Azam. Gazeti la Uhuru, Yanga yanogesha ubingwa, yaichapa Mbeya City mabao 2-0. Majimaji yaitambia Simba. Gazeti la Majira, Yanga inachapa tu, yanogesha ubingwa wao kwa kuichapa Mbeya City mabao 2-0. Simba kuwakabili wanalizombe leo. Gazeti la Habari Leo, Yanga yajibeba 2015 2016. Hans Poppe amchimba mkwara ajibu, na kocha Simba ahofia kutumbuliwa. Simba Ndanda Yanga, kumradhi, Yanga Ndanda Yanga sasa taifa. Na Sagna awabebesha lawama Man City. Gazeti la Nipashe, Yanga yanogesha ubingwa Mbeya. Mabingwa hao wa bara wamekamilisha furaha ya ubingwa kwa ushindi, huku striker wake Amissi Tambwe akifikisha mabao 21 msimu huu. Simba wasaka heshima Songea leo, Liverpool kuivaa Chelsea bila nahodha. Tukiangalia gazeti la michezo la Lete Raha lina habari kubwa inayosema Yanga Yanga Yanga, Hans Poppe wachezaji wanaihujumu Simba. Habari nyingine anasema Hajibu atua South kujaribu bahati Amazulu. Gazeti leo la Lete Raha katika ukurasa wa nyuma, goli la mkono, Man United yapigwa bao usajili wa Sanchez na Mats.